Seneti likitarajiwa kuketi Jumanne juma lijalo, bado mazungumzo hayajafanyika baina ya maseneta. Sasa uongozi wa seneti ukituhumu baadhi ya maseneta kuendeleza siasa na swala la ugavi wa rasilimali za kaunti, na kuwa kuhairishwa kwa mkao wa Jumanne wiki iliyopita kulikuwa na njama fiche.
A vote will have to be taken on amendments that are being brought so that we are able to now, they are able to discuss the report and move forward, because we cannot continue procrastinating this problem. Because remember, they have adjourned several times, and we can't just keep the country in abeyance and the country watching and well, because if they're not agreeing, then I don't see them agreeing at any time.
Cheat themselves that they have a monopoly of tricks. I think they should just come out and know that the only thing left is for us to meet together. You can do all the tricks in the book, but in the end, you have to come to this report.
Mazungumzo ya maridhiano yakiwa yamekosa kufanyika, ina maana kuwa bunge la seneti ifikapo Jumanne juma lijalo halina budi kupiga kura kwa mapendekezo ambayo yatakuwa yamewasilishwa mbele ya bunge hilo ili kuruhusu ripoti ya kamati ya fedha kuangaziwa. Japo kiongozi wa wengi Samuel Poghisio anasisitiza kuwa bado wapo tayari kwa mazungumzo.
The other side doesn't seem to understand that. And then so what happens now is everybody goes with their formula, and then on that day we just deal with it. You want to buy time, just buy time. But it will not settle well until we reach a place where we can talk to each other.
Kuhusiana na tetesi za uongozi wa bunge la seneti kufeli katika swala la kukosa kupitisha mfumo huu mpya, Spika Kenneth Lusaka na kiongozi wa wengi Samuel Poghisio wanasema kuwa haya ni masuala ya kaunti na maseneta wana uhuru wa kuchagua, kinyume na ilivyo kwa miswada nyingine.
Senate has not failed. You are not talking about primary school kids in a classroom. You're talking about elected leaders, and elected leaders represent certain interests. So when senators are arguing and talking and debating, it's because of the interest.
So instead of bringing a formula, members have gone ahead to gain politically, to try and make it look like it's about putting themselves into political limelight. It's not the issue. Unless we solve the third generation formula, you can say all you want, you can jump around, you can put yourself in front of cameras and look like you're very brilliant. But you're not brilliant enough to bring us a formula.
Yanajiri hayo huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akihimiza kuwepo na mazungumzo baina ya maseneta ili kutafuta suluhu ya kudumu kwa swala hilo.
So really, leaders must be prepared, however difficult the issues. Leaders should be able to sit and discuss with each other. After all, they are given that direct mandate. Confront issues head on. Don't run away from a challenge.
Vuta ni kuvute ikiendelea baina ya maseneta kuhusiana na mfumo huu wa tatu wa ugavi wa rasilimali za kaunti. Ni bayana kuwa siasa zimechukua mkondo wake, lakini sasa bunge hili la Senate lina hadi Jumatatu kuhakikisha kwamba suluhu inapatikana. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.